Mimi naitwa Yusuph Jackson, ni mkazi wa mkoa wa Mara, wilaya ya Serengeti, kata ya Nata. Ni mfanyakazi katika kampuni moja inaitwa Grumeti Construction. Sana sana wao wanajihusisha na mambo ya ujenzi. Kama mlivyoona, mimi ni fundi wa kuchomelea. Katika kazi yangu ambayo ninafanya, niliamua kutafuta namna nyingine ya kunipatia kipato angalau cha kutafutia mboga, ambapo nilijiunga na michezo hii ya kubeti SportPesa, na kwa bahati nzuri ya Mungu ambao yeye ameona ya kwamba inaweza ikafaa mimi niipate, nimeweza kushinda gari na SportPesa. Ya, nyumbani ninayo familia yangu. Mimi nimeoa, ninaye mke, ninao watoto wawili ambao ninaishi nao nyumbani, japo sasa hivi mmoja mkubwa yuko shule. Siku napigiwa simu nilikuwa nipo kazini, na baada ya kupokea simu hiyo kutoka kwa Mr. Abbas Tarimba, alijitambulisha kwa jina hilo. Nilikuwa simfahamu kiujumla mkurugenzi wa SportPesa. Kwa hiyo nilijua huenda labda ni wale wale matapeli, na sikuonyesha action yoyote ile ya kufurahi kwa sababu sikuwa naamini kile ambacho nilikuwa naambiwa. Yeah. Baada ya masaa kupita, nilikuwa napokea simu za hapa na pale kuniuliza mimi ni nani, nafanya nini, labda utambulisho wangu halisi, majina halisi, kutuma vitambulisho na nini. Niliyafanya, lakini kiujumla nilikuwa siamini. Ila baada ya taarifa ya habari kutangaza kuwa mimi ni mshindi, kiujumla nilianza kuamini, japo hata kwa ambaye nilimwambia muda ule hakuweza kuamini kwa lolote ile.
Yeye alinipigia simu akiwa kazini akaniambia. Sasa mimi sikuamini sana, nikajua kwamba labda ni watu tu wengine watapeli. Niwe tusubiri kwanza tuone utaratibu utakuwaje. Baadaye jioni akaja akaniambia. Sasa tukawa tuamini wote. Baadaye ndo akaniletea taarifa habari kwenye simu, walivyotangaza mshindi na namba yake ikaonekana, ndo nikaamini. Baadaye kesho yake sasa akaenda kazini tena, ndo akanipigia simu akaniambia ameniomba namba zangu na majina nimeshatuma. Nikasemaje sawa, kama wako serious tusubiri tuone inakuwaje. Ndo baadaye siku hiyo fuata ndo akanipigia simu akaniambia niandalie hapo nguo, naenda Mugumu kufuata namba ya team namba. Semaje sawa, ndo akaja akajiandaa akaenda Mugumu akaleta, ndo nikaanza kuamini hapo, ndo safari yake ilipoanza ndo nikaamini.
Mimi naitwa Ezekiel Akwilini Makata, ni mfanyakazi wa Grumeti Constructions na nimefanya kazi na Yusuph ndani ya miaka 11 sasa, si ndio? Kwa hiyo namkubali kijana wangu kusema kweli, kuna mambo ya hapa na pale, lakini anapenda kuchezea simu sana na kucheza SportPesa mpaka amewin ni kwa sababu kwamba anapenda kudeal na mambo ya michezo, lakini kwenye kazi yuko vizuri na namshukuru Mungu kwamba amewin na SportPesa, naamini kwamba wako straight. Nilipata taarifa kusema kweli, na nilimpigia Yusuph simu nikamwambia umewin. Kwanza hakuwa kwenye mtandao, mimi ndio nianza kumwambia kwamba Yusuph umeshinda gari, Yusuph Jackson. Akasema wako wengi Yusuph Jackson. Nikamwambia wewe Yusuph Jackson ndo umeshinda, namba yako ninayo ya Tigo. Akaniambia kitu kimoja, akasema siamini, ngoja nisubiri kidogo kidogo. Akasema nimeshapigiwa simu, ni kweli nimeshinda. Kwa mimi kama mimi nasema I'm so happy kwamba sasa amepata gari, ataifanyia nini? Imfanyie kitu ambacho kitamsaidia kwenye maisha yake yeye kama yeye na familia yake.
Nipende tu kuwaaminisha Watanzania wenzangu na Wanaserengeti kiujumla kwamba hii haikupangwa. Cha kwanza kabisa, mimi ninacheza na SportPesa, hakuna niliyekuwa namfahamu hata mmoja. Nilikuwa nacheza tu kwa kuiamini kampuni, kwa kile ambacho ilikuwa inakifanya, kunitimizia kama nimeshinda, kunitumia pesa yangu, ndio hivyo niendelea kucheza. Lakini kusema kwamba nilikuwa nafahamiana na watu wa SportPesa kiujumla, hamna. Hata mzee mwenyewe wakati ananipigia simu sikuweza kuamini.
Maanisha kwamba uhalali kabisa sihusiani kabisa na watu wa SportPesa kiujumla. Cheza na SportPesa uwe milionea.
SportPesa, make it count.